Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Safari ni hatua, na sasa tumeshafika Pemba kama unavyoona mazingira, na hapa nipo na mmoja kati ya mteja ambaye anataka kuchangamkia tajirisha wafugaji wa sungura. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa hapa Pemba wewe unaishi sehemu gani?
Mimi naishi hapa Pemba.
Pemba kijiji gani?
Kijiji cha Tundaua Kungeni.
Tundaua.
Kungeni.
Wapi?
Kungeni.
Kungeni. Umepokeaje fursa ya tajirisha wafugaji wa sungura?
Nimepokea vizuri sana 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 kwa furaha kubwa sana.
Sawa sawa. Je, sasa wewe ni mzoefu katika ufugaji wa sungura?
Sina uzoefu.
Huna uzoefu. Sasa umejipangaje?
Nimejipanga kufuga.
Sasa Saore Company Limited wapo tayari kutajirisha wewe kupitia hao sungura. Unawaambia nini watu ambao tayari bado hawajatumia fursa hii?
Ninawaambia waangalie hili jambo, waone changamoto zilizopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wao waingie katika hili swala.
Sawa sawa. Sasa hivi namkabidhi vipeperushi hivi, lakini pia naambatana naye mpaka tutakapofika hapo anapofika yeye, ambapo ndo ameandaa mazingira ya kufuga sungura. Saore Company Limited, tajirisha wafugaji wa sungura. Asante sana, na naongozana naye mpaka huko alipo yeye. Karibu.
Lazima upate tabu sana.
Hatimaye tumefika kwa Bwana Nasoro Kigoma, wilaya Chake Chake. Kama unavyoona mazingira ya sungura yameandaliwa vizuri kabisa, lakini hapa dokta ndo anafanya kazi ya kuwakagua ili kuwahifadhi sehemu ambapo wameandaliwa na mkurugenzi. Kama unavyoona ushirikiano unaendelea, kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba tunakutajirisha wafugaji wa sungura.
Wewe mweke kwanza.
Nitapata nafasi ya kuongea na Bwana Nasoro, lakini pia nitapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi baada ya kufika hapa kumkabidhi Bwana Nasoro sungura hawa. Lakini pia tutamsikia dokta ataelezea machache pia baada ya kufika safari yetu kwa Bwana Nasoro. Karibu na uwe na mimi mpaka mwisho wa safari hii. Karibu. Bwana, nipo na Bwana Nasoro, lakini kama ulivyoangalia pale awali tulikuwa tunaandaa mazingira ya sungura, lakini sasa hivi nimepata wasaa wa kupiga naye story. Bwana Nasoro, tofauti na vinginevyo, ni fursa gani ambazo zinapatikana hapa Kungeni wilaya Chake Chake?
Fursa zipo nyingi tu.
Sasa tunajishughulisha na nini hapa?
Wengi wanajishughulisha na mifugo ya ng'ombe pamoja na vilimo.
Sasa. Sasa.
Unaona vilimo vingi tu unavyoona.
Sasa. Sasa.
Na zaidi ni karafuu kwa zao letu sisi.
Karafuu. Sasa Saore tajirisha wafugaji wa sungura, wewe umeipokea vizuri kabisa, lakini yupo mtu anayekutazama yupo Pemba hii, lakini pia yupo Unguja. Nataka umhamasishe hata kidogo tu kuhusu ufugaji wa sungura na kutajirisha wafugaji wa sungura.
Siwezi kumhamasisha wakati bado sijawa ni mfugaji rasmi, maana yake ni
Sasa lakini wewe ulivyoipokea, na maana na wewe utabidi umhamasishe naye ipokee kama ulivyoipokea wewe.
kiukweli nimeipokea kinadharia nzuri sana kabisa, na nimepokea kwa furaha sana, na nawataka wenzangu ili waje wafuge kama hivi ili tushirikiane tupate kusukuma gurudumu hili.
Sasa. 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 Sasa na katika ufugaji wa sungura kuna elimu ambayo unapewa aina ya sungura. Wewe umefahamishwa aina hizo za sungura?
Hizo aina sijafahamishwa hapo mwanzo, lakini hivi sasa nimefahamu vizuri.
Lakini sasa hivi unafahamu. Sasa ni faida mojawapo hiyo.
Ni faida moja wapo. Kwa hiyo kwanza hawa Saore wao wanakuja mpaka kwenye banda lako, wanakupa elimu, wanatoa elimu, wanafanya kila kitu.
Sasa. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwa mfugaji.
Sasa. Sasa hebu taja faida ambazo unazipata wewe kupitia yule sungura tofauti na nyama tulivyozoea. Je, ni vitu gani ambavyo unaweza ukapata faida kupitia yule sungura?
Faida ni nyingi, product nyingi sana, na inasemekana mkojo inakuwa ni dawa wa virutubisho vya miti midogo midogo, mkojo wa sungura huo.
Sasa. Sasa. Sawa sawa. Mkojo wa sungura huo. Sawa sawa.
Na vile vile
Chombo chetu tunachotumia kupima mkojo wa sungura. Unaona? Hichi hapa. Lakini tuna uwezo wa kupima mkojo wa sungura, Au kuna uwezo wa kununua mkojo wa sungura bila kupima. Mazingira ambayo unakusanya ule mkojo yanaweza katufanya sisi kulazimika kupima ule mkojo. Lakini kuna vitu vikuu viwili tunaangalia. Kwanza ukusanya. Kwa mfano ukiangalia banda, onyesha ile banda. Ukiangalia banda lake hili, una muda gani toka umeanza?
Na karibu mwezi.
Anakaribia mwezi, lakini utafikiri hili banda amelijenga jana. Angalia bati chini. Unaona kuna sungura, kuna mkojo, lakini unaona kabisa banda ni jipya kabisa, bati ni jipya. Kwa nini? Ina maana huyu mtu ana hali ya usafi ni nzuri. Lakini unaona unaenda kufika kwa mfugaji mwingine unakuta bati limejaa mapumba. Sasa ukuta bati limejaa mapumba, possibility ya kukuta mkojo msafi ni ndogo. Kwa sababu ule mkojo ukipita kwenye mapumba unajichuza baadhi ya virutubisho. Kwa hiyo kuna baadhi ya virutubisho tunavyoangalia, kwa mfano kuna bilirubins, kuna ketones, binogen. Tukienda kuangalia tutakuta havipo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mbali na usafi, tunaangalia je, hao sungura wanamwaga maji? Hao sungura na Nasoro, uwezekano wa kumwaga maji sio mkubwa sana kwa sababu Nasoro unaona amefunga vile vibakuli. Umeona? Kwa hiyo ameweka hivi vibakuli lakini unaona amevifunga kwamba hao sungura asimwage maji. Kwa hata kama akimwaga maji bado itakuwa kidogo. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu tunachoangalia, tunajua kwamba sungura 10 wanatakiwa wawe na mkojo kiasi gani ndani ya muda fulani. Kiwango cha chini na kiwango cha juu. Kwa hiyo kama wewe umechukua mkojo wako umezidi kiwango cha juu, lazima tuwe na wasiwasi kwamba umeupata wapi.
Labda umeongeza maji.
Labda umeweka mkojo wa ng'ombe umechanganya hapo, au umeweka maji. Kwa hiyo lazima tupime. Kwa hiyo mimi nikifika hapa naweza nisipime au nikapima kwa Nasoro, kwa sababu huu mkojo aliokusanya ile lita 28 ziko ndani ya range ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo tunatakiwa aende mpaka lita 30 kwa mwezi mmoja. Lakini huyu Nasoro yeye ana lita 28. Kwa hiyo ina maana unaona Nasoro yuko kwenye kile kipimo tunachotarajia. Na tukipima hapa majibu tunaweza tukapata zaidi.
Swala zote miminiwa.
Nani? Nani? Inamisha kidogo.
Ndio mdanganya mtu.
Mdanganyi kweli hapo.
Sijaandika bado.
Ah, okay. Andika haraka haraka.
Mdudu lazima afe. Mdudu lazima afe. Ndio hivi.
Yeah, of course, of course.
Shangaa.
Na unaweza ukasikia harufu yake huo mkojo ulivyo mkali sana. Kwa hiyo ukipiga shambani hauwezi kukuta mdudu. Huwezi kukuta mdudu. Kwa kuangalia kabisa nishasema hii mkojo nanunua 100%, lakini vipimo vinaonyesha ni 70%. Kwa hiyo bado hata ningeununua 10,000 lita moja bado ningekuwa sijapungukiwa kwa sababu bado una kile kiwango. Kwa nini imenipelekea nione kwamba ni mzuri kwa ajili ya mazingira anayokusanya ule mkojo, lakini mbali na hayo na kiwango alichonacho kwa ule muda fulani. Kwa mfano huyu analita 28. Ungemkuta mtu mwingine analita 56. Ameshatia maji mara mbili. Kwa hiyo huyu mtu tutampa lita moja shilingi 5,000. Mtu mwenye lita 56 atapata 280,000. Au mwenye 25, si lita 25. Huyu atapata 250,000. Na wewe mwenye lita 50, kwa sababu tutakupa 5,000 5,000, mkojo wako ni grade B, nao utapata 200,000, utapata 250,000. Japo kuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwanzoni wafugaji wa kwanza walikuwa wanatia maji. Anapata lita 10, anaweka maji lita 10. Zinakuwa lita 20. Akija hela unayompa ni ya lita 10. Kwa hiyo anaona kwa nini nitie maji na mikojo mingi. Na kwa mfano kama kule kanda kaskazini mtu analeta mkojo ofisini mwenyewe, unapima unampa hela. Sasa akitia maji afu alete ofisini ni kwamba anajipa mzigo. Sasa mwisho wa siku sasa wakaona hamna haja ya kuweka maji, kwa sababu huyu Nasoro angeweka maji hapa akapata lita 50, sisi tungepima ikawa grade B tungempa 250,000. Leo hajaweka maji anapata lita 25, tunampa 250,000. Kwa hiyo Nasoro, mimi nakupongeza, umejitahidi, kwa sababu wengi kwa awamu ya kwanza huwa wanafanya vibaya. Pengine wakijua kabisa sisi hatuna kipimo. Watapima wapi bwana, watajuaje? Kwa sababu ulivyo na harufu kali huo mkojo. Tukichukua lita 20 nyingine tukaweka hapa, utakuwa na harufu kali hivyo hivyo. Na ukiuona kwa macho utaona ni mkojo vile vile. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwamba umekuwa mwaminifu. Na kitu kingine hapa kwa Nasoro kabla sijaendelea, unajua mambo ya hela, unaweza kusahau hela. Kwa hiyo tukupe hela yako alafu lakini tena tuendelee. Nasoro ni
Sasa ukija mara pili ile banda itakuwa hatari kutu kuiona.
si ndio? Basi kumbe nikija mara pili nategemea nipate 100%.
Sio 70 tena.
Ni kutu kutu.
Nipate 100%.
Sawa sawa, mkurugenzi akikabidhi kiasi cha fedha hizo kwa Bwana Nasoro kwa ajili ya mkojo wa sungura. Umeona fursa ni nyingi na faida za sungura kama unavyoona. Bwana Nasoro anapokea pesa kwa ajili ya mkojo wa sungura. Mkurugenzi, cha kuongezea tu, zipo changamoto na tunaamini changamoto zinazuilika kama ukiziwahi. Sasa Bwana Nasoro azingatie vitu gani ili kuepukana na changamoto hizo?
Kwa Bwana Nasoro hapa hamna changamoto. Cha msingi yeye walisha hawa sungura, na Bwana Nasoro ukitaka sungura wakulipa awapende.
Sasa. Sasa. Sasa.
Mimi nilisema mwanzoni, nikasema mimi Pemba sungura 10 sipeleki.
Sasa.
Kwa hiyo Nasoro alinitafuta sana akitaka nipeleke sungura 10 hapa, nikasema siwezi. Mimi Pemba napeleka kuanzia sungura 20. Chini ya sungura 20 ongea na wakala. Kwa hiyo Nasoro mpaka analipa hela. Ananitumia message, bwana mkurugenzi nishalipia kwa wakala. Japo alichelewesha oda, alilipa hela ikakaa mwezi mzima. Kamuuliza wakala akasema sio nakusanya kusanya oda, lakini baadaye akaletewa ambaye aliletewa sungura hao. Mimi nimwambia Nasoro hawa sungura sio wa kampuni yangu. Alinitega tu. Nikamwambia hawa sungura, nikamwambia hapana. Na akapiga sungura wa picha nyingine wa ambao ni
Wa Zanzibar.
wa Zanzibar ambao tulipeleka mimi kwenye maonesho. Nikamwambia hao ni wenyewe. Nikamwambia labda utakuwa umechanganyikiwa. Hawa ni wa kwangu. Hawa sio wa kwangu. Kumbe yule alinipa picha ambayo alipiga kule Zanzibar. Lakini kwa hawa sio sungura wetu. Mimi sungura nikifika pale nikimwangalia hivi nakwambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ukiangalia hapa kuna sungura uliziona kule Zanzibar. Ile pale ukiona ya vile, ukiona sungura kama hii.
Nimeiona.
Kwa hiyo sungura zetu tunazifahamu.
Hata hii
Sungura zetu sio za kuokota mtaani mtaani. Na ndio maana ni very expensive. Sasa kama nachukua sungura nasafirisha kutoka Japan zinakuja South Africa, zinatoka South Africa zinakuja Kenya, zinatoka Kenya zinakuja hapa.
Sasa.
Nitakuzia 10,000.
Sasa mkurugenzi.
Siwezi kuuzia 10,000 kwa sababu nimeshatumia gharama kubwa. Na mimi ninavyokuuzia sungura moja 150,000, sio kwamba mimi hiyo ndo faida yangu. Faida yangu mimi ni hawa uzalishe uje uniuzie. Faida yangu mimi ni huu mkojo, ukusanye mkojo uje uniuzie. Mimi hiyo ndo biashara tunayofanya. Na ndo maana baada ya kuona alivyoniambia nikaangalia kufanya follow up, nikakuta kwamba kuna madudu wakala anafanya. Lakini aliyenifungua macho Mr. Nasoro. Nikamwambia kwa msaada uliofanya kunifungua macho, mimi nitakuletea sungura zako nyingine 10, na leo ndo maana nimezileta hizi, na nataka ufuge vizuri. Na nikamwambia kupitia kwa Nasoro kwa watu wote wa Pemba, akasema hivi, hata mtu akitaka sungura mmoja Pemba, mimi nitamletea hapa. Mfugaji mdogo mdogo wa chini hawezi kuwa na sungura 10, nitaleta sungura mmoja hapa Pemba. Hiyo ni kwa shukurani kwa Nasoro kwamba ameonesha uzalendo.
Sasa.
Kwa sababu ningekuwa sio Nasoro, ina maana ningeenda kukaa na watu nafanya nao kazi, wakati hao watu wanakuzunguka huku wanafanya vitu vya ajabu ajabu ili uonekane mbaya. Lakini kwa sababu Nasoro alifanya msaada kwangu, amenionyesha watu ambao walikuwa wananifanyia vitu vya ajabu na waona wema, kumbe sio wema. Mpaka sasa hivi nimeshamtumbua, sina wakala. Na nimesema sitaki wakala. Nikiona eneo linahitaji wafugaji wengi, naweka ofisi.
Sasa.
Na hapa Zanzibar, Unguja hapa, mimi sitaki hela yote kutoka kwa Nasoro. Naweza kama kuna watu wanahitaji sungura, naweza nikaleta sungura hata 100 zikakaa hapa. Tukaja tukajenga mabanda zikakaa kwa Nasoro. Watu wa Pemba wanaotaka kufuga wakachukulia kwa Nasoro. Mimi sina wasiwasi naye.
Sasa.
Akiamua kunibia anibie, lakini mimi hata akinibia nitakuwa na amani kwa sababu amefanya jambo kubwa ambalo kesho na kesho kutwa lingekuli. Yule wakala wa Dar es Salaam anaingia kwenye grupu lake anasema Saore amekimbia wafugaji. Sasa mimi nimekimbiaje wafugaji? Sisi tunataka wafugaji zaidi ya milioni 10 Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi hatujafika hata wafugaji 1000. Nawezaje kuwakimbia wafugaji? Kumbe alikuwa anatafuta mbinu ili nionekane mimi siwezi kazi ya sungura ili yeye sasa aweze kuovertake. Sasa hatuwezi kufanya kazi kwa staili hiyo. Kwa mfano kuna makampuni mengi hapa yalishashindwa biashara ya sungura. Juzi uliona kwenye operation tajirisha wafugaji wa sungura ambayo tunaendesha sasa hizi, tunanunua sungura zote ambao makampuni mengine yalishindwa. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tuko serious na hii biashara. Juzi kwa Mweza tumenunua sungura ambazo sio za kwetu. Lakini mtu anakuambia sisi tumetelekeza wafugaji. Sisi hatutaki kufanya hivyo. Lakini mimi sijawahi kusema mahali nikasema hivi kuna kampuni fulani ilitapeli watu. Sijawahi kusema hivyo. Kwa sababu kama ilifeli ni yenyewe. Mimi ninachokiangalia ni kazi tu.
Sasa.
Una sungura zako, umekosa soko, njoo. Mambo sura kusema sungura hawana soko, leta sungura zako uone kama tutanunua. Sisi tutanunua. Cha msingi nimewashauri watu kwamba waje wafuge sungura za kwetu. Ili kwa sababu kwa mfano kama ukiwa na sungura zako wewe unafuga ndugu yangu, mimi nakuja kununua, lakini pesa nayokupa sio tofauti, ni tofauti nayo mpa Nasoro. Kwa sababu Nasoro nishamwambia fuga hivi, fuga hivi, fuga hivi.
Nasoro usifanye hivi bila kuniambia, usifanye hivi bila kuniambia. Kwa hiyo sungura yake na uhakika nayo kwamba nitaipeleka kwenye soko langu la nje. Lakini uwezo ukafuga sungura yako huko nje, ukaja ukaniuzia mimi nikapeleka soko la nje. Tutatumia kwenye soko la ndani. Of course mahitaji ya sungura. Kwa mfano mara mwisho nimeenda pale Zanzibar. Katibu mkuu Wizara ya Mifugo akawa anasema kwamba Zanzibar peke yake wanahitaji tani 15 za nyama kwa wiki. Hapa Zanzibar kwetu tu hapa. Tani 15 kwa wiki. Alisema katibu mkuu pale. Lakini sisi soko letu linahitaji tani 45 kwa siku. Sasa mtu anakuambia sungura ilipi. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba kwa Nasoro, mimi kwa wema aliyoonyesha kwangu, na ndio maana leo nimemletea sungura zake, na ndio maana nimechukua hizi bidhaa, na muda wote ana lita zake 20 aseme hapa sio lazima tuje sisi. Sasa nishaona mazingira yake, mimi nitamtumia hela atume tu mkojo hapo, mimi nitaenda kupokelea Tanga.
Sawa sawa.
Na kingine Nasoro, nikukaribishe kwenye ofisi zetu za Tanga, uje tukupe elimu.
Asante sana.
Upate elimu hapa Pemba. Mfugaji wa Saore naye mtambua ni mmoja tu, ni wewe. Kwa hiyo sasa njoo tukupe elimu pale ofisini kwetu. Baada ya kukupa elimu, ili uje uwaelimishe Wapemba wenzetu nao wafuge sungura. Kwa sababu nimeona mazingira ya Pemba ni mazuri. Sijawahi kufika Pemba kabla, lakini kidogo mazingira ya Pemba ni mazuri. Mnaweza mkafanya vizuri katika ufugaji.
Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.